Kike kwa vijana wa kiume, tuchape kazi, tuwe na ratiba ya kufanya kazi kabla ya kuanza starehe. Lugalo oye! Sababu za kufanya kazi tunazo, nguvu kazi ya kufanya kazi ipo ya kutosha. Wabibi zetu, babu zetu wanaweza wakaendelea kupumzika, lakini sisi vijana na wale wote wenye nguvu tufanye kazi. Kama wewe ni mfanyabiashara, ingia dukani kwako mapema. Kama wewe ni mkulima, toka nenda shambani kwako mapema, tena ukafanye kilimo chenye tija. Sasa kwenye kilimo na kwenyewe kumekuwa na tatizo. Tunalima tu miaka 20, miaka 30 tangu umeanza kulima, haujawahi kubadilisha maisha. Lakini tunalimani. Kuna sehemu pia tunakosea kwenye kufanya shughuli za kilimo. Tuachane na kilimo cha mazoea, tuingie kwenye kilimo cha kibiashara. Na katika kulima tujifunze pia kuangalia mazao yenye fursa. Unaweza ukawa unalima mahindi sawa, kwa ajili ya kupata chakula na nini. Hata mahindi pia ni zao la biashara. Lakini pamoja na mahindi unaweza ukaangalia sasa hivi ni zao gani lipo sokoni. Na sio lazima tulime kila wakati nyanya, kila wakati nyanya unalima mwaka huu unauza tenga shilingi 1000. Nyanya unalima mwaka kesho labda bahati mbaya na tenga unauza shilingi 2000. Unaendelea kulima nyanya. Kumbe sasa hivi watu tunaongelea maparachichi. Kuna maparachichi yanakaa miaka 3, mwaka wa 4 unaanza kuvuna. Kilo moja ni shilingi 1500. Na bado hayatoshelezi soko. Lakini kumbe kuna soko la sungura. Nyama nyeupe ya sungura ina soko kubwa ndani ya nchi na wala haitoshelezi. Na nje ya nchi inatakiwa na wala haitoshelezi. Lakini kumbe kuna mayai. Kuna watu wanahitaji mayai, kuna watu wanahitaji kuku. Kuna watu wanahitaji maziwa, kuna viwanda katika mkoa wetu wa Iringa vinahitaji maziwa, lakini maziwa hayatoshelezi. Wafugaji tupo, wakulima tupo. Kuna sehemu hatuendi sawa. Tujipange vizuri ili tuhakikishe tunabadilisha maisha. Na yote haya tunayoongelea ni kwa ajili ya sisi wenyewe wananchi tubadilishe maisha yetu na sisi tufikie maendeleo kama ya waliofikia. Eka moja mtu unapata gunia ngapi? Anakwambia anapata hata gunia 2, anapata hata gunia 3. Yaani amezidi kupata nyingi, labda gunia 4 eka moja, gunia za mahindi. Katika eka moja wilaya hii ya Kilolo kuna mtu anapata zaidi ya gunia 30 za mahindi. Hapo ndo amevuna kidogo. Lakini wako wengine wanapata gunia 50, 40 mpaka 50. Sasa si tusifike huko. Walau hata upate gunia 12 mpaka 20 kwa eka moja ya mahindi. Turudi kwenye kufuata taratibu za kilimo, taratibu za ufugaji, tuangalie ni wapi tunakosea ili tuweze kuwa na maslahi, tuweze kuwa na tija katika shughuli tunazozifanya katika maisha yetu. Nikipita hapo Mheshimiwa Diwani, nione kata yako kila mmoja ametandaza bati ya msauzi kwa sababu wamepata tija nzuri mashambani, wamepata tija nzuri kwenye mifugo, wamepata tija nzuri kwenye shughuli zao za kila siku. Na unapofanya shughuli lazima ujipime, hiki kitu unachokifanya kina tija? Kama hakina tija, una nafasi ya kukibadilisha ili uweze kupata tija inayotakiwa, kwa sababu maisha ya kuishi duniani ni mafupi, lakini kwa kipindi unapoishi duniani unatakiwa uishi kwa mahesabu.